Leila, kwani shangazi yuko wapi?
Shangazi ametoka muda si mrefu, ila amesema haendi mbali.
Ah, tusubiri. Nini vipi, mbona upo hivi? Sahil, kaa chini kwanza. Kaa chini.
Shida nini kaka?
Kwani una nini? Na joto linapanda pia. Msubiri nimpigie daktari wangu.
Oh, mchana mweusi. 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 Oh.
Selina, Selina tumpe kiti kinsisina. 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 Selina mpenzi wangu, kwa nini unanisumbua kiasi hichi? Nimekuacha nyumbani dakika moja tu, cheki chakula chote umeoga. Mbona unanifanyia makusudi? Au unafanya yote hayo kwa sababu unajua nakupenda? Hebu twende nyumbani ukaoge.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio.
Wazee wa zamani walikuwa wana maana yao zile methali, jinsi walivyokuwa wanasema bandu bandu
Likakwisha.
sio halikuli likakwisha, umaliza gogo.
Jamani, kwa jinsi ninavyomuona yule kijana, yule kijana anatujua sisi undani wetu, kwa sababu nimeingia tu ndani macho kwa macho mimi na yeye.
Kelele! Kilichokufurahisha kipi? Unafurahi nini? Unafurahi kipindi cha shida? Sasa wewe unaogopa nini? Siku zote makalio ya sufuria hayaogopi moto. Makalio ya sufuria hayaogopi moto. Yule mtoto mdogo kabisa yule, mimi nitamuonyesha. Mimi ndio naitwa Kipombogo, duge wa kuduruga. Sijawahi kushindwa kitu hata siku hii, hata siku moja. Hii ndio kiboko yake. Woohoo! Hili ndio kiboko yake. Sasa tunasubiria majibu. Nimesema makalio ya sufuria hayaogopi Sufuria hayaogopi Sufuria hayaogopi moto.
moto. moto.
Wananiita Kibamia, Mr. Kihamsini aka Karatasi. Nimekuja kukuchukua kukupeleka kwa Duge.
Sahili. Nini?
Sije nikatoa upepo kwa njia isiyojulikana.
Kwa uwezo ulionao haupaswi kuogopa. Wewe ni shujaa.
Karatasi, nahitaji majibu. Umefanikiwa?
Mkuu, karatasi imeingizwa kwenye maji ya bahari, imetoka imeloa, ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua.
Kelele! Yaani mimi nimekutuma kazi, unakuja unaniimbia nyimbo. Umeshindwa eh? Imekushinda kazi, si ndio? Sasa nitakuweka katika mtumbwi wa kibwengo. Hakuna wa kukuokoa zaidi ya mchawi Karaba.
Mkuu, naomba nafasi nyingine.
Ameshindwa huyo. Ameshindwa kuifanya kazi. Sasa tuondokeni. Tutarudi siku nyingine. Tutajua tunafanya nini. Ila hili swala litaisha. Sawa sawa?
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Twende nyumbani Selina.
Taki, niache. Niache.
Salama dada.
Pole sana.
Ah, ni mitihani tu.
Ni ndugu yako huyu?
Eh, huyu ni ndugu yangu.
Sasa mimi naweza nikakusaidia.
Ndio.
Mimi pia nilikuwa na mtoto wa kakaangu alikuwa hivi hivi.
Ndio.
Kuna sehemu tulimpeleka alipona. Kwa na imani hata wewe nikikupeleka huyu ndugu yako atapona.
Tulia basi. Ah. Nitashukuru sana dada, kwa sababu napitia wakati mgumu sana na huyu ndugu yangu.
Basi usijali, atapona kabisa. Atapona, yani nakuhakikishia. Hautosumbuka naye tena.
Basi mimi niseme nashukuru. Naomba nikupe mawasiliano yangu, then tutawasiliana.
Haina shida.
Hii hapa.
Basi sawa, nitawatafuta.
Haya, asante dada.
Ah, sawa.
Kilio, kunguru mkiwa Ipo kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Wacha hayo mwanangu, unachokitafuta hauwezi ukakipata kwa njia hiyo.
Kwani wewe ni nani?
Kurukutanta mantetele, usitake kujua mimi ni nani. Huyu si ndio unayemtafuta?
Grace.
Ndio maana nakwambia unachokitafuta hauwezi ukakipata kwa njia hiyo. Lete mkono wako, naomba unisikilize. Nenda mpaka katika chumba ulichoambiwa usikifungue, ndio ufungure kichi kijanja. Sawa? Aya, angalia kwa.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana.
Kwa nilivyompima anaonekana yuko sawa, wala hana tatizo lolote. Utampatia hizo dawa za maumivu, nafikiri zitamweka sawa tu. Na kingine, umeona joto lake? Kwa unaweza ukampatia maji ya baridi ukapoza poza kidogo hilo joto.
Lakini dokta, mimi nilikuwa na wazo.
Ndio.
Kwa nini asingeenda kuoga tu kabisa? Maana huyu bwana toka asubuhi hajaoga kabisa. Inaweza hilo pia likawa tatizo.
Sawa. Lakini hakikisha maji yasiyo ya baridi sana.
Sawa, hamna shida dokta.
Sawa, basi mimi naomba niwaache.
Sawa dokta.
Haya. Uguza salama.
Asante. Umesikia ulivyoambiwa? Dokta asema ukaoge, wache uvivu. Alete mkono.
Vipi?
Shangazi. Amna, ila alikuwa tu amepandwa na joto. Kwa hiyo nikaamua nimwite dokta. Lakini amesema atakuwa sawa, hamna shida.
Afadhali.
Hey, sasa twende. Twende bwana.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.